Asubuhi njema, ambapo sasa tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yanayotufikia hivi leo. Gazeti la Habari Leo limebeba habari kubwa inayosema wanafunzi watatu majeruhi Vincent wasafirishwa. Ni safari ya matumaini, wasindikizwa na wazazi wao, daktari na muuguzi. Ndege iliyowachukua ni ya mtoto wa mhubiri Billy Graham wa Marekani. Kamati saba za bunge kuunda chama kudhibiti ajali barabarani. TFDA dawa zilizo sokoni ni salama. Ndalichako kuhitimisha mjadala wa vitabu feki leo. Gazeti la Mtanzania, mbunge ahofia maisha yake mauaji Kibiti, ni baada ya kigogo mwingine wa CCM kuuawa, idadi waliopoteza maisha yazidi kuongezeka. Habari nyingine ni wanafunzi waliojeruhiwa wapelekwa Marekani, bomoa bomoa ya muibua Mnyika jimboni. Gazeti la Uhuru, mali za kigogo zashikiliwa, zipo nyumba za kifahari na viwanja zaidi ya 30 katika mikoa mbalimbali. Majeruhi ajali ya wanafunzi Arusha wapelekwa Marekani. Bulembo wasaliti CCM wawekwe pembeni. Mwambungu azikwa. Gazeti la Tanzania Daima, vyeti feki kufuru tupu polisi, walioishia darasa la saba waingia na vyeti vya degree na masters. Fedha za rambirambi za mweka pabaya Gambo, wanafunzi waliojeruhiwa ajalini wapaa Marekani. Machinjio 26 yafungwa da. Walimu wa toro walipwa bilioni 786. Gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayosema da yapata soko la mihogo China. Na habari katika picha ni majeruhi wa ajali ya wanafunzi Arusha waonyeshwa wakipakiwa kwenye ndege tayari kwenda Marekani kwa matibabu. Mhasibu wa TAKUKURU, aliyekuwa mhasibu wa TAKUKURU hatihati kupoteza nyumba, magari yenye thamani ya bilioni 3.6. Gazeti hilo la Daily News katika ukurasa wa michezo kuna habari kubwa inayozungumzia vijana chini ya umri wa miaka 17 kufanya maajabu leo. Ni pale wanaporusha keti yao ya kwanza kwenye michuano ya Afrika itacheza na Mali nchini Gabon. Habari nyingine, Tanzania yang'ara katika riadha kanda ya 5 Afrika na timu mpya ya cricket ipo tayari kwa mchuano wa T20 na T50. Gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa michezo, Spoti Pesa yaipasua Simba, Mo atangaza kubwaga manyanga, Hans Poppe naye ajiuzulu kamati ya utendaji. Serengeti Boys pigo ikifungua AFCON leo. Siri ya ushindi Yanga hadharani. Gazeti la Uhuru, bao la Chirwa la ua shabiki, mabeki wa mliza Firi, Msuva aitesa Yanga. Gazeti la Mtanzania, Hans Poppe ajiuzulu kamati ya usajili Simba, chanzo kasi ya ubingwa Yanga chabainika. Serengeti Boys Mali kuchuana AFCON leo. Gazeti la Habari Leo, mkataba mpya wazua zogo Simba na Serengeti vitani kwa Mali leo. Tanzania yang'ara riadha kanda ya 5 Afrika. Gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inayosema Hans Poppe Aveva ndiyo kaniondoa Simba. Mo naye ajitoa adai bilioni 1.4 Msimbazi. Simba yakiri Yanga bingwa. Yondani awapiga kijembe Simba na Msuva Chirwa watibua dili la Simba FIFA. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Liverpool yatibua hesabu za Arsenal, Man U yapigwa, Mourinho adai hata akikosa Europa poa tu. Na habari nyingine anasema Conte na bado Chelsea ndio kwanza inaanza. Mahrez, Chelsea ni klabu ya ukweli. Pogba afiwa na baba yake. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, taharuki Simba, Mo Dewji adai chake, uongozi wa paraganyika, Hans Poppe achia ngazi, Aveva aingia mitini. Serengeti Boys tunaliamsha dude, kombe la Yanga la pambwa. Na gazeti hilo hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, vichapo Spurs wajipigia kwa Man U, Liver yaua. Mashabiki Arsenal wamlilia Sanchez na Conte aanza mikwara England. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.